Sijui niende huku au huku. Yaani mpaka nashindwa pa kuelekea. Umetoka wapi?
Kwani wewe yanakuhusu nini?
Unaweza ukaendelea na safari yako
Siku ile ulienda kumwambia kaka. Nikulipa shilingi ngapi ya umbea?
Alafu nawe Zai, sitaki mazoea na wewe. Sitaki mazoea na wewe. Kuna siku nitakuja nikupige makofi wewe.
Umpiga nani? Iliangalia kwanza na mdomo wake kama mjusi.
Sijui nirudi kwa mganga, sijui niende nyumbani.
Juma, naona nazidi kutajirika na wizi wa ng'ombe.
Huyu ni nani? Na amewezaje kujua kwa mimi naitwa Juma? Na amejuaje kwa mimi ni mwizi wa ng'ombe?
Najua unachokiwaza kwa mimi ni nani. Mimi ni jini, niko hapo kwa kusaidia wanyonge.
Shida yako ni nini hasa?
Shida yangu kurudisha wale ng'ombe uliowaiba, la sivyo utakuja kujuta maishani mwako.
Boss, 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 boss. Safari ya wapi tena hiyo? Mbona spidi sana?
Kitu kilichonitokea huwezi ukaamini.
Wewe niambie.
Nimekuwa nikisikia kwamba kuna uchawi.
Ndio.
Nakataa. Leo nimeamini uchawi upo.
Sawa.
Nimetoka zangu kwa mganga huko. Nafika njiani.
Ndio.
Nakutana na katoto sijui jini, sijui mchawi, sijaelewa.
Ndio.
Akaniambia kwamba hivi kazi mnaoifanya wizi naomba muache mara moja. La sivyo mimi nitakufanyia kitu ambacho hautakuja kusahau maishani mwako. Nikamwambia kwani wewe ni nani? Nikaanza kuwaza moyoni, huyu ni nani?
Dogo yupi tena huyo?
Sikiliza, mimi mwenyewe nikaanza kumwazia yule dogo, huyu ni nani?
Ndio.
Kabla sijafika mwisho, dogo akaniambia hivi, najua unachokiwaza.
Ndio.
Unawaza kwamba mimi ni nani? Mimi ni jini. Unaona sasa?
Ndio.
Nikashindwa kuvumilia, nikasema hivi nimtie mikwaju mtoto.
Ndio.
Nimejua kanavyoendaga.
Ndio mambo ya kikomando.
Nikasema mimi sikopeshagi.
Ndio.
Nikamfuata dogo nimtie mikwaju. Kama hapo tu kapotea shwa.
Wewe.
Wewe nimekimbia. Unavyoona nimechoka, yani nipo hoi.
Ndio.
Naomba niache mimi nikapumzike. Mimi naenda. Sasa nyumbani nikapumzike. Bwana nimechoka yani. Oh, baki hapo mimi.
Unasikia? Unasikia boss? Huu mguu unaona huu ulikuwa wa kwako.
Aha.
Shida yangu kubwa nilikuwa nataka unipe chochote kile, nilikuwa na shida na pesa.
Hivi tunadaiana kweli?
Ndio.
Mpaka sasa unadai shilingi ngapi?
250,000.
Ah, 150 si ndio?
250,000 sio 150.
Ah, sawa. Naijua hiyo sawa, lakini niacha sasa hivi niko vibaya ndugu yangu. Nikuta ni kitu kibaya sana.
Ndio. Ah, boss. Mimi sina hata hela ya kula. Nisaidie hata 50,000.
Ndugu yangu nielewe, nimetoka kwenye matatizo mpaka sasa. Naomba nisikilize angalau.
Sawa, ni matatizo na sisi tulikuwa tunaifanya kazi kwa nguvu.
Kwani nimekwambia kudhulumu na kulipa hela yako, naomba nikapumzike.
Ah, boss unavyofanya sio.
Naomba nielewe ndugu yangu. Umeona sasa?
Shida nini boss?
Nilikwambiaje?
Boss, shida nini?
Bangi au sio? Nini? Kuelewi, sioni kitu. Sioni.
Nakufa. Nakufa. Nakufa.
Nilikwambia nini?
Naomba nisamehe. Naomba nisamehe. Naomba nisamehe. Maagizo yako naenda kuyafanyia kazi. Naomba
Nakusemea mara ya mwisho. Ukirudia yale makosa na kuua.
na kuahidi sitarudia.
Wewe unataka kunitapeli tu hela zangu.
Yusufu,
Naam.
nakuona ndo master kuiba ng'ombe za watu eti?
Wewe dogo mwenda azimu nini? Au umetumwa? Hata kama mimi naiba ng'ombe inakuhusu nini?
Hapa nimekuja kukuonya.
Umekuja kunionya kama nani? Afu wewe dogo unadharau wewe.
Mimi sio dogo, bali niheshimu kama kaka yako.
Wewe dogo nitakupiga makofi sawa? Unasikia?
Nimekuja hapa kukuonya. Ninachotaka rudisheni hao ng'ombe wa watu mliowaiba haraka. Msipozirudisha kitakachokukuta hutasahau maishani mwako.
Kakako yupo?
Hapana, hayupo.
Kaenda wapi?
Mimi sijui.
Sawa, ngoja mimi niende sasa. Bosi,
DJ Deo.
Kwa nini umenileta mbali kufanya nini?
Nataka nikwambie kitu cha asili, lakini unaahidi kama hautakuja kumwambia mtu yoyote.
Niambie tu, sitaweza kumwambia mtu yoyote.
Ukikumbuka kifo cha mama unajisikiaje?
Hicho ndo umenitia.
Hicho ndo nimekuitia.
Mimi naomba niende.
Lakini kuna kingine mimi nataka nikwambie, lakini usije ukamwambia mtu yoyote. Kwenye kifo cha mama, mimi na mashaka na kaka wenda amehusika.
Wewe mjinga ni ndo cha kuongea mbele yangu. Kama una cha kuongea usije ukaniita. Wewe mpuzi kabisa.
Sijui nimemwambia wa nini? Wenda ataenda kumwambia kaka.
nimeamini uchawi upo.
Sasa unaniambia mimi nikusaidie nini kama uchawi upo?
Hapo nilikuwa nakwambia kwa sababu tujadiliane kwa hilo, maana jana kuna jini sijui mchawi alinitokea sawa.
Hapo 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 hapo. Siku ile tumekutana na wewe. Nimekutana na wewe siku ile ukaanza kusemaje? Mara sijui na nini nakwambia hivi nimekutana na jini ukaanza kusema nimeanza kuvuta bangi. Kwa sasa mimi nikusaidie nini labda?
Hapana, ile siku nilijua kwamba unaigiza ili unitapeli pesa zangu.
Nimeamini uchawi upo, ila Mungu hayupo kwa kuwa sijawahi kumuona.
Hapana, hivi Mungu yupo na shetani yupo. Kama Mungu alingekuwa yupo, je, maembe nani anawekeaga sukari, anawekeaga nani? Kama Mungu angekuwa yupo, sukari kwenye maembe anawekaga nani? Kimoja, sawa? Tuwe makini sana.
Kitu gani hicho?
Tulipofikia kuna watu wanatufuatilia.
Huyu si ni kaka huyu? Na hapa anafanya nini? Ngoja niwasikilize wanachokiongea ni nini.
Bosi, kwa mfano mtu akagundua siri zetu tunamfanya nini?
Kama mtu akigundua siri zetu, kitu cha kwanza ni kumuua.
Ndio.
Haijalishi ni ndugu yangu, awe mdogo wangu, awe mkubwa wangu, awe shangazi yangu, awe mjomba wangu, awe mshangazi wangu. Cha kwanza ni kumuua tu.
Poa bosi, lakini inabidi twende kwa mganga.
Mi kwa mganga hilo hamna, kwa sababu waganga wa sasa hivi wameshakuwa matapeli. Watapeli tu pesa zetu.
Ndio.
Mimi sitaki mambo ya waganga. Hebu tujiamini sisi kama sisi. Kazi inachapwa tu. Sisi ni wanajeshi. Sasa unajua nini?
Ndio.
Kama nilivyoongea tu.
Ndio.
Yaani ikitokea ndugu yangu, fuatilia, hata kama ni ndugu yangu akananilia akajua siri zetu.
Ndio.
Cha kwanza uua, yani afe.
Sawa bosi.
Na kuna mtu anajua siri zetu, ameshaanza kujua siri zetu. Naomba tumfuatilie, kibidi tumuue. Tunaweza tukaenda.
Sawa bosi.
Purchase your tracks today.
Kumbe kaka ana ajenda za wizi. Je, Frank akienda kumwambia kitu nilichomwambia jana itakuwaje? Hapa inabidi nifanye jambo.
Vipi bosi?
Mimi hapa nimekuita kwa jambo tu moja. Fanya kazi. Kuna kazi moja imepatikana, natakiwa uifanyie kazi bado mapema.
Kazi gani hiyo bosi?
Kuna binti yule wa nyumbani, yule mdogo wangu mimi, ameanza kujua siri zetu na tunaomba uawe mara moja sana. Naombeni msake sasa hivi. Fanyeni katafute kijana mwingine mtafute sasa hivi.
Sawa bosi.
Fanyeni haraka.
Haya.
Halo, mambo vipi mashabiki zangu mnaofuatilia kazi za Nyanda Juma, Nyanda Juma Kagoma. Mimi hapa ndo Handsome Boy wa Tanzania nzima. Nilikuwa napenda kuambia kuwa kuna movie nyingine tumeanzisha inaitwa Ng'ombe za Urithi. Ng'ombe za Urithi. Ni movie kali, ni bomba. Lakini mkae mkijua kwamba hivi tarehe 25 ya mwezi wa 12 2025 tutakuwa tupo Buyange. Tutakuwa tupo Buyange, tutakuwa tuna show. Kwenda kwenye hii show ya Buyange, hakikisha kwamba au amechanga, achange pesa ile ya kinasa sauti ndio atashiriki kwenye hiyo show. Hata kama anajua kuchezaje, ajua kucheza vizuri, ajua kukata mauno sebene kasebene, lakini kama hujatoa mchango huo hutaonekana Buyange kwenye hiyo show.